Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Imekuwa ni juma tofauti kidogo, masuala mengi yameweza kuibuka, lakini kwa majirani zetu imekuwa ni wiki ya misukosuko. Kwanza ni kuibuka kwa taarifa ya kwamba uchumi wao umetikiswa. Hapa nazungumzia nchi ya Kenya, huku deni lao pia likitajwa kuongezeka na kufikia trilioni 4 za taifa hilo, wastani wa trilioni 80 kwa fedha ya Kitanzania. Lakini hayo yakachagiza mahasimu wawili kwenye siasa kukutana. Nazungumzia Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa mwanasiasa wa upinzani kwa muda mrefu na mgombea urais katika uchaguzi ambao ulifutwa pale Agasti 8, pamoja na rais wa taifa hilo ambaye anaendelea kuongoza Uhuru Muigai Kenyatta. Pindi walivyokutana pale Harambee House, walisema nia yao ni kuhakikisha kwamba wanafanya nchi irejee kama ilivyokuwepo na hawataki kuona taifa la Kenya linaangamia. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika kwenye Mizani ya Wiki. Hii leo tumepata bahati ya kuwa na watu ambao wamebobea katika masuala haya ya kiuchumi, tukiangazia kutikisika huku kwa uchumi wa Kenya na athari zake kwa mataifa jirani ikiwemo Tanzania na hata biashara zenyewe ambazo zimekuwa zikijiegemeza na zilikuwa zikifanyika baina ya mataifa haya mawili. Tunaye Dr. Lunogelo Bohela ambaye yeye ni mchumi ambaye amebobea zaidi, lakini pia ni mkurugenzi mstaafu wa ESRF. Karibu sana.
Asante Nurdin, asante.
Kwema.
Nafurahi umelitamka vizuri jina langu la Bohela.
Naam, lakini pia tunaye Laston Msongelo.
Msongelo, Mngole.
Msongole.
Msongelo.
Ngole.
Msongole.
Huyu ni Msongole. Yeye ni naibu katibu mkuu mstaafu wa Wizara ya Fedha. Haya majina ni ya Kibantu sana.
Original.
Karibu sana.
Asante.
Na imekuwa ni fahari kuwa nawe katika Mizani ya Wiki hii leo. Na tuanze na Dr. Lunogelo. Watu wanasema kwamba hili ambalo linatokea Kenya athari zake hazitoishia Kenya peke yake. Majirani tunaweza tukaathirika kwa kiwango kipi?
Nadhani Nurdin, labda swali wasiwasi itakiwa huo umeshasemwa kabla hawajafanya walichokifanya. Kwamba uchumi wa Kenya una maunganisho ya karibu sana na ukuaji wa uchumi wa Uganda na Tanzania. Unaunganishwa kwa maana ya biashara. Tanzania na Kenya tuna uhusiano wa karibu sana wa biashara. Na miaka ya nyuma ilikuwa sisi wanasema tuna urari, trade deficit na Kenya, yani kwamba sisi tunaagiza bidhaa nyingi toka Kenya kulikoni wao, lakini miaka takriban 6-7 iliyopita tulibadilisha hiyo. Sasa kwa hiyo Kenya wanaagiza bidhaa za thamani nyingi toka kwetu kulikoni sisi tunavyoagiza toka kwao. Kwa hiyo sisi huwa tuna surplus, tuna trade surplus na wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo uchumi wa Kenya unapodorora kwa sababu yoyote ile, inakuwa ina athari mbaya kwetu. Maana watu wetu wafanyabiashara, wazalishaji wanakosa soko. Maana uchumi wa Kenya unapokuwa mzuri, maana yake ni kwamba wale wanakuwa na uwezo, watu wao kampuni na watu binafsi wanakuwa na uwezo mzuri wa kununua bidhaa za Tanzania, ziwe zimetengenezwa au malighafi. Ingawa kwa sasa hivi nyingi huwa ni ghafi, lakini bado ukweli ni ule ule tu kwamba hata kama ni ghafi, ile ghafi kama huna kwa kuuza unaathirika. Yaani mfano mzuri ni mwaka huu tulipofanya makadirio tukakadiria vibaya, tukadhania kwamba pengine hatuhitaji kuwauzia Kenya mahindi yetu. Matokeo yake utakuta mahindi yale hapa ninavyosema sasa hivi wakulima huko mikoa ya Rukwa, Iringa, Mbeya, Songwe, nilikuwa wiki mbili zilizopita kule, wamedoda na mahindi yao. Lakini kisa ilikuwa ni uamuzi ambao ulikuwa haukukusudiwa upande wetu, tukidhania kwamba pengine tulichozalisha sisi kinatosha sisi pekee yetu, lakini kumbe na Zambia na wenyewe walikuwa wamezalisha mahindi mengi ya kutosha. Lakini tungeweza pengine kuwasaidia Zambia wapite kwetu wapeleke Kenya, lakini tulikuwa tunaogopa kwamba wanaweza kututibulia soko letu. Kwa hiyo hatujawasaidia sana hata Zambia wenyewe kuwauzia Kenya. Matokeo yake mahindi ya Zambia yameingia Tanzania, Kwa hiyo yameungana na yale tuliyozalisha sisi, ndio soko la mahindi limeteremka. Hivi ninavyoongea kuna wakulima wengi wameshindwa hata kuuza mahindi yao, kwa hata uwezo wa kununua mbolea. Lakini dhana tunayoongea hapa Nurdin ni kwamba tuna muunganisho wa kutosha. Kwa hiyo uchumi wa Kenya unapoenda vizuri na sisi tunaenda vizuri. Ukienda vibaya na sisi tunaathirika, ndio maana yake. Kwa hiyo hichi kilichotokea sasa wakuja kurekebisha ule mdororo wa uchumi, na IMF na walikuwa huko wiki iliyopita ambao wametoa taarifa yao kusema kwamba hali ilivyo, pamoja na kwamba walikuwa na ukame mkali, pamoja na kwamba wametumia vile vile pesa nyingi kwenye uchaguzi na ilikuwa hali ya uchumi imekuwa mbaya, lakini kuna matumaini kwamba uchumi huu utaweza kufufuka, na unapofufuka ni heri kwa Wanaafrika Mashariki.
Yeah.
Maana sisi ni kama familia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ni watu ambao tunazungumzia kitu kimoja. Msongole, tunavyoangalia sasa hali hii ambayo Dr. Lunogelo amejitahidi kutupa picha yake halisi, wamefikishwa hapa kwa sababu tu ya chaguzi ama kuna shida nyingine ambayo imewafanya Kenya uchumi wao kutetereshwa kidogo?
Unajua kutetereka kwa uchumi ni kweli, yawezekana hiyo ni sababu moja kubwa, lakini sababu ni nyingi. Nadhani kwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia kinachoendelea Kenya, wameathiriwa sana na Al-Shabaab. Sasa Al-Shabaab wale wametengeneza mazingira ambayo yanafanya, kwa mfano, watu wanaopenda kwenda Kenya kwa utalii, kuna baadhi wameshindwa kwenda kwa hofu. Sasa hiyo inaweza kuwa ina sababu mojawapo, na hiyo inaathiri uchumi. Inaathiri uchumi kwa sababu sekta ya utalii ni moja ya sekta muhimu sana katika chumi zetu katika eneo hili la Afrika Mashariki, Kenya na hasa Tanzania pia. Kwa hiyo matatizo yaliyotokana, kwa mfano alivyoeleza mwenzangu, kipindi cha uchaguzi kimeleta mashaka kidogo, ukichanganya na hayo anayoyasema, na hiyo imeteteresha kidogo uchumi. Lazima watu wanaanza kujiuliza tunafanyaje. Sasa unajua si rahisi sana kutenganisha siasa na uchumi.
No.
Kwa maana ya kwamba nchi ambayo ina utulivu wa kisiasa ni mahala pazuri pa kufanya biashara, ni mahala pazuri kwa shughuli za uchumi. Lakini kama utulivu wa kisiasa kidogo ukitetereka, pia na uchumi unaathirika. Ningeweza kusema hivyo.
Dokta, isingekuwa labda ni wakati wa majirani wengine kufurahia kwamba kama Kenya inatetereka basi wengine ndio wachukue hiyo fursa ili wakuze chumi zao na kuipita Kenya ambayo kiwastani ni nchi ambayo uchumi wake ni bora zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati?
Ni kama uchumi wa Kenya unazidi ule wa Tanzania kwa kama theluthi moja, unazidi kwa asilimia 30, 25 hadi 30. Lakini Nurdin, hiyo inakuwa ni dhana potofu. Dhana potofu kwa maana kwamba sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tumekubaliana kuziunganisha chumi zetu ili ziwe na nguvu fulani. Na ule ukubwa wa chumi zetu za nchi sasa sita mpaka South Sudan ndio unavutia hata uwekezaji, kwamba mwekezaji yeyote anapotaka kuwekeza Kenya ana uhakika kwamba kuna soko mpaka Tanzania, mpaka Rwanda, mpaka Burundi. Wawekezaji wengine wanapokuja hata hapa ambao unasema mkoa wa Pwani kwa Tanzania umewekeza sana kwa mfano, au viwanda ambavyo vinapangwa kuwekwa kule Tanga, vya simenti na kadhalika, vyote vinawekwa kwa dhana hiyo kwamba Tanzania ni kama mlango, wa kuingia kwenye soko kubwa la nchi za Afrika Mashariki na zile za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo na watu wetu, watu wengi nadhani hawaelewi watu wetu, na kuna Watanzania wengi tu wanakaa Kenya, wanafanya biashara Kenya, ingawa sio wa kujulikana sana kwa maana kwa matajiri kama wachache ambao wa Kenya wanakuja kufanya Kufungua kampuni zao hapa, lakini kule Kenya vile vile kuna Watanzania wengi.
No.
Mimi nilikaa Kenya, kulikuwa hata na chama cha Watanzania, kuna wakati fulani kulikuwa zaidi ya 40,000 ambao wanajulikana wamejiregister kwenye chama cha Watanzania, unanielewa? Sasa kwa hiyo hata sisi tunafaidi uchumi wa Kenya unaposhamiri. Kwa hiyo ukizorota kwa sababu moja au nyingine, mwisho wa siku na sisi tunaathirika. Na ujue wote tumesema ni wana Afrika Mashariki, kwa hiyo ndoto yetu ni kukua kwa pamoja. Lakini kukua pamoja inamaanisha sisi tunataka tukakua tuwazidi, lakini tusiwazidi kwa kuwafanya wao waugue. Maana ukiwazidi wao wanaumwa, ni kwamba utakosa kwa kuuzia vitu.
No.
Kwa mfano sasa wao uchumi wao ukidorora sana, hata zile bidhaa ambazo tunaziuza sasa kule Kenya na bidhaa zetu nyingi kwa vile hazitumii teknolojia ambayo ni kubwa sana, soko lake zaidi ni ndani ya Afrika ndio zinakubalika zaidi.
Wanapoteza soko. No.
Kwa hiyo ukibaki nazo ukisema upeleke hayo mahindi yako ambayo hayajawa graded upeleke kwenye soko la dunia utakosa, unanielewa? Lakini vile vile hata kama unataka kuunga, kuna viwanda vingi ambavyo vimejikita kuzalisha bidhaa hapa, vinategemea kwamba vitauza zingine Uganda, vingine vitauza Kenya, vingine Rwanda, lakini vile vile unatakiwa upite tupenyeze kama Watanzania wafanyabiashara wetu wapenyeze nchini Kenya waende mpaka Sudan. Sasa kama hali ya Kenya hakuna usalama, kwa hiyo utapitishaje sasa kwenda kwenye soko la Sudani Kusini? Lakini kuna vingine kweli haviepukiki. Wakati jirani yako mgonjwa, kuna vitu vingine kweli unapata na wewe hueni. Kwa mfano, mojawapo ya athari ya kutokuwa na usalama kwenye ukanda wa pwani wa Kenya na kaskazini kwa ajili ya mashambulizi ya wale majangili wa kimataifa, nasema umefanya watalii wengi kuhamia Tanzania. Kwa hiyo utaona kwa miaka mingi tulikuwa tunashindwa kufikisha target ambayo tulikuwa tunaweka, lakini katika miaka miwili mitatu hivi utalii Tanzania umeshamiri sana. Lakini haimaanishi kwamba tunafurahia, lakini ni mojawapo ya vitu ambavyo kulikuwa na mkakati wa muda mrefu tu imetokea, unaweza kusema. Maana kulikuwa na mkakati, nakumbuka miaka mitano iliyopita wakati wa Mheshimiwa Kikwete ulianzisha kampeni ya kutangaza utalii wa Tanzania, Amerika, Uingereza, hata mabasi ya kule. Kwa hiyo inawezekana labda vimecoincide tu kwamba na sisi wakati ili inalipa juhudi zetu za kutangaza fursa za utalii Tanzania zinaanza kulipa, na wenyewe Kenya watalii wanaanza kukwepa kwa kuto kwenda kule kwa ajili ya kuogopa usalama. Kwa hiyo na kwenye sekta zingine nadhani zitaendelea kuwepo wenyewe. Kwa mfano kwenye sekta za elimu, bado tuna mahusiano ya karibu, wanafunzi wengi Tanzania wanasoma Kenya, na wengine wa Kenya walianza kuja huko Tanzania, tunachukua walimu toka Kenya, Uganda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viendelee, tuombeane heri tu. Nadhani kuombeana heri ndio inasema ndio inatakiwa iwe ndio sala ya kila siku na sio kuombeana shari.
Laston, tunaona kwamba bado ni mataifa ambayo tunahitajiana, na si kama ambavyo labda wengine wanasema kwamba muombee jirani yako mabaya ili mambo yakuende vizuri.
Ndio. Ndio.
Moja ya kitu ambacho kimetajwa pia kwenye ripoti ya IMF kwamba kinasababisha kuyumba kwayo mambo, kuna baadhi ya ufisadi ambao umefanyika. Kuna fedha ambazo mamilioni ya fedha yamelipwa, hayajulikani kina nani ambayo wamekula. Hii inaweza ikawa ni moja ya vitu ambavyo vikaendelea kutikisa uchumi wa Kenya, kwa sababu hata upinzani umekuwa ukinyoshea kidole sana serikali ambayo ipo madarakani kwamba shida kubwa ya Wakenya ni ufisadi.
Kwa kweli hilo ni eneo ambalo linakwaza nchi nyingi sana, na yanasemwa mengi na mengine yameandikwa. Kwa mfano, moja ya miradi mikubwa ambayo inatajwa, ujenzi wa ile reli ya standard gauge kutoka Mombasa mpaka Nairobi.
Kutoka Mombasa.
Wanasema wenyewe wakati wanaandaa kulikuwa na mjadala. Katika kufuata mjadala ule, wataalamu wakapendekeza kwamba reli ile ingeweza kujengwa vizuri kwa bei ambayo ingekuwa ni ya nafuu.
Actually kama 20% ya bei ambayo mwishoni walikubaliana.
Ambayo ingekuwa nafuu. Lakini wanasema hawajui kilitokea nini hapo katikati, maamuzi yakawa wajenge hiyo reli Na imejengwa. Sasa hivi kuna mjadala mwingine unakuja, wanasema inakuwaje, mbona nchi zingine zinajenga reli nzuri zaidi ya kisasa zaidi, lakini kwa sehemu tu ya gharama tuliojenga hii reli. Sasa haya yanazungumzwa. Sasa yawezekana watu sasa ndio wanaanza kujiuliza hapa kimetokea tokea nini hapa? Kwamba yawezekana kuna na kwa sababu mambo haya yameenda kipindi kinaelekea kwenye uchaguzi na nini, ni rahisi sana kuyaunganisha. Sina ushahidi kwamba pengine hela iliyopatikana kule ilienda labda kugharamia baadhi ya shughuli za uchaguzi, sina ushahidi huo. Lakini yanasemwa kwamba ile Kiswahili chake ni coincidence, kwa Kiswahili chake kidogo, yani yametokea kwa wakati mmoja kwamba haya yamefanyika na kuna shughuli ambayo inahitaji mapesa mengi kwa wakati mmoja. Hivi cha kusababisha wakubali kuchukua uamuzi ule wa kujenga reli ile kwa gharama kubwa kiasi kile. Sasa hivi wanaanza kuzungumza, tunasikia Tanzania wanajenga reli ya umeme sijui na nini na nini, tena kwa gharama ambayo haifanani na huku. Sasa ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo ni rahisi, unajua mambo ya corruption au tuseme ufisadi si kitu kinachofanyika peupe, ni kitu watu wanajificha. Kwa hiyo siku tutaweza kusemea kwa uwazi kwamba bila shaka kuna hiki na hiki na hiki. Inabidi mtu tufanye labda aende kwenye mahakama ufanye ushahidi fulani ndio ujue kama kwa kweli hapa kiasi fulani cha pesa kilipita. Lakini kuna ushahidi wa kimazingira. Ushahidi wa kimazingira ndio huo. Mtu anasema kwamba hivi wewe unaambiwa kabisa hapa mkate hapa ni shilingi 100. Kinachokuhamasisha wewe kununua mkate wa shilingi 500 ambao unafanana wa shilingi 100
Kitu gani?
ni kitu gani? Sasa kimazingira sema labda kuna namna fulani pale imepita. Ndio haya anayosema. Sasa kwa mambo ya haya ya ufisadi, kwa wanaofuatilia zile tunasema vigezo huwa vinachapishwa kila mwaka na mataasisi haya. Kuna sijui au nani Transparency International whatever wako wengi na kuchapisha hizi taarifa kwamba kwa hiyo ukiangalia kwa vigezo vile wenzetu kidogo hapo mahala ambapo huwezi kuwa na mashaka kwamba upo.
Dokta, vinara wamekutana wakati ambako wengi walikuwa watarajii kama watakutana kwanza, baada ya huyu mmoja kuwa rais wa Kenya na mwingine kuwa rais wa wananchi. Kila mtu aliapishwa kwa wakati wake, lakini wanakutana huku Raila Amolo Odinga akisema kwamba wamekutana ili kuondoa tofauti zao na kuinusuru Kenya isiweze kuangamia. Kipi ambacho kimewasukuma kufika hapa? Sababu pia hawa watu ni wafanyabiashara, ni biashara zao ama kweli maslahi mapana ya wananchi wa Kenya kuchagizwa na huko kuyumba kwa uchumi?
Nurudin, mimi kuna siku nilimsikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anawabeza wachambuzi kama sisi. Sasa kuna watu wanakaa asubuhi kwenye TV wanatuchambua, anasema amefanya hivi kwa ajili ya hii, hawajui kitu hawa. Kwa hiyo ni kweli hatujui kitu. Maana wenye siri ni yeye, lakini kwa hiyo sisi tunaweza kubuni tu. Na jana nilimsikia mwananchi mmoja akisema hajui acheke au alie. Kwa nini? Anasema sasa kama nyie mlikuwa mnajua muda wote huu kwamba mnachokufanya ni kibaya kwa nchi, kwa nini mmeachia muda wote mpaka watu wakauawa, mali zikateketea? Na mwisho wa siku hata historia inatufundisha kabisa vurugu na fujo, hata kupigana, hata siku moja huwa havidumu. Kuna siku tu wahasimu huwa wanakaa tu na wanafanya amani. Mwisho wa siku huwa ni amani tu, maana ukweli wanasema hutawala juu ya ubaya, si ndio? Sasa nyewe watu wazima mlikuwa mnaelewa kabisa hiyo. Sasa kwa nini mliachia ifike mpaka hapa? Sasa akasema sawa, kama kweli imewaingia akilini kwamba mkae ni vyema, lakini akasema natamani kulia kama wamekaa kwa vile wamemuogopa huyu Marekani anakuja, sasa wanaona kama ni aibu atakuja kuwaamulia tu kwamba msipigane. Kwa hiyo wameamua waachane mwenyewe, ule akifika sasa hana cha kuamulia. Maana walikuwa anakuja. Kwa hiyo hawa viongozi wetu wa Kiafrika, yani alikuwa anasema sisi Wa viongozi wa dini Kenya wamekaa wanawashawishi wanasiasa wenzao, hata kwa upande wa NASA wale akina Kalonzo, akina nani wote, akina Musalia Mudavadi walikuwa wanamwambia Raila, bwana ongea na mwenzio, na upande wa Uhuru na yeye wale wanasema maleftenanti wake na wenyewe wanaambia bwana ongea na Raila, hamsikii. Leo anakuja Marekani, mmesikia yuko njiani kwenye ndege, haraka haraka mnakaa. Sasa hapo ndio anasema anatamani kulia kwamba hakujua kwamba yani hauwezi kutusikiliza sisi Waafrika wenzenu tunapowaambia kwamba ni vibaya, mpaka aje mzungu ndio msikie.
Kuna mchezo.
Unanielewa hapo? Kwa hiyo inawezekana kuna nadharia hiyo, nadharia moja sasa kwamba inawezekana wameona kwamba wataaibika yule kuja kuamulia, na akija yule, unajua anapoamulia wanakujaga wanasema carrot and stick, eh? Anakuja ameshikilia carrot upande huu lakini na fimbo upande mwingine. Sasa wakasema hii fimbo ile itatufanya tu hapa tukubali. Kwa hiyo afadhali tujifanye tumekubaliana mapema. Lakini inawezekana kama unavyosema kwamba kwa vile uzuri wa wenzetu ambao sisi Tanzania pengine hatuna sana ile kwamba viongozi wengi wenzetu Kenya wanakuwa vile vile ni wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo wana mikono katika makampuni makubwa. Kwa hiyo uchumi unapoanza kutetereka na wao
Pata athari zake.
wanaathirika moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana wamejitathmini wakaona hapa tukiendelea hivi tulivyo kugangamana hapa, ya makampuni yetu haya yote yatakuja afya, yatatufia mikononi na wananchi watazidi kuathirika. Inawezekana ni hiyo sababu. Kwa hiyo tunaweza kusema kama mwenyewe Uhuru anasema nyie hamjui sisi kwa tunafikiri nini. Nyie kaeni kwenye meza mtujadili, lakini yeye ndio anajua. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema circumstantial evidence. Kuna evidence hiyo kwamba ni kweli hata IMF ilipokuja wiki mbili zilizopita na yenyewe ilikaa naye, wakaongea, waliongea na wote, wakawaambia huku mnakoelekea kama nchi, kama hamjapunguza kutetereka kwa uchumi, mnakoenda hata ile projection zenu maoteo kwamba kupanda kwa mfumuko wa bei utakuwa utadhibitiwa, na urari wa kifedha kwa maana deficit ilikuwa iko kwenye 8.8 ya pato la taifa itazidi kuongezeka, ingawa mnaweka maoteo kwamba mnataka mpunguze, lakini kama hambadiliki na mtizamo yenu ya kisiasa haibadiliki, nchi inakoenda ni kubaya. Lakini vile vile kukawa sasa na huko ujio wa ule waziri
Tillerson.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani.
wa Marekani kwamba sasa huyu atakuja tukalishe. Sasa hapo itaonekana na sisi hata heshima kwa watu wetu itaonekana, yani mpaka muamurisho kama watoto. Tunaweza tunahisi tu ni kubunia, lakini nadhani pengine ndio faida tunayopata za wachambuzi, pamoja na hatujui walichokuwa nafikiria, tunaruhusiwa kuanza kufikiria.
Lakini naweza tu
Unajua hata mashabiki wa mpira wa Yanga na Simba, yule angepiga chenga hapa hivi, alichelewa kidogo angefunga.
Beki ile ingekuwa
Angeenda kushoto. Kwa hiyo sisi ndio tunachofanya kwa sasa hivi. Lakini kwa hiyo nadhani, lakini kimsingi walichofanya ni kizuri. Nadhani pande zote wale ambao ni jana nilikuwa nawasikiliza wakiongea ni wale walikuwa wanakasirika tu, kwa nini wametuachia mpaka muda wote tumepata shida? Unanielewa? Lakini wengi
wanaamini kwamba mazungumzo yangefanyika mapema zaidi.
wanaunga mkono kilicho maamuzi yao waliowafanya.
Fanyika.
Lakini hasa hasa mimi nilivyokuwa naangalia kitu nikimsikiliza wote, nikiwasikiliza wote wawili wakiongea jana, ambacho mimi nakiona ni cha muhimu zaidi ni kutafuta suluhisho la kudumu la ile ambayo vitu ambavyo vinafanya kila uchaguzi Kenya kunakuwa na mgogoro. Mimi nadhani wakiangalia vile viini kiini au nadhani viini viko vingi, kwa nini kila uchaguzi unakuwa ni mgogoro? Na nadhani mafunzo tutakayopata toka kwa wenzetu inatusaidia nchi nyingi za Kiafrika. Kwa hivyo nchi nyingi za Kiafrika bado tuna hilo tatizo kwamba wewe ukiwa upinzani, ile chama au serikali inayotawala ikipata kura nyingi unasema imeiba. Unanielewa? Yaani ukiwa upinzani unategemea kila uchaguzi kija lazima yule ambaye yuko madarakani ashindwe. Unanielewa? Akishindwa unasema kaiba. Lakini je, ni kitu gani kinafanya hivyo? Lakini ujue kwa Kenya ni kama Kenya imegawanyika kwenye mafungu mawili.
Yeah.
Maana hao viongozi ni kama wana command heshima kwa watu nusu kwa nusu, unaweza kusema nusu kwa nusu. Kwa hiyo ni kitu cha uzalendo kwamba hawa wawili kumbe wakiungana tayari Kenya inakuwa imeungana. Lakini Uhuru alivyosema ni kwamba kuungana kwetu inatakiwa iwe ni kitendo cha mpito tu. Tutafute kiini, kwa nini kila wakati tumekuwa tumemgawanyiko?
Nadhani hiyo wakifanikiwa kutafuta hiyo suluhisho na kiini kwa nini wanakuwa na mgawanyiko. Maana wengine wanasema tu ni ukabila, lakini sasa kwani hamna dawa ya kumaliza ukabila?
Itawafikisha
Lazima ipo.
wengine wamewezaje
Wengine wanasema aliyopo madarakani anapenda aendelee, kwa hiyo anatafuta mbinu zote za kuiba kura ili abakie.
kuhakikisha anabaki.
Je, watutumie mfumo gani sasa kusiwepo huo ujanja kwamba wale walioko madarakani? Maana inawezekana unaposema unapoiba kura haimaanishi kwamba rais au yule kama Uhuru kwamba aliwaambia waibe, ni kwamba wale ambao wako waliteuliwa na Uhuru wanajua kama huyu Uhuru akiondoka inamaanisha hata mkate wetu huku chini umedondoka.
Wanawezekana wapo chini mambo yetu
Kwa hiyo wanaweza kuwa wanafanya hizo mbinu za kuiba bila yeye hata yeye Uhuru kujua. Unanielewa eh?
Naam. Laston, kwa hali sasa ilivyo, kipi ambacho kifanyike ili mataifa yote yawe salama? Kenya yenyewe kiuchumi, lakini hata wengine ambao tunazunguka kama ambavyo tumesema bado Tanzania inategemea pia soko la Kenya.
Sawa, kama nilivyosema hapo awali, jambo la msingi kuwe na utulivu wa kisiasa, yani kuwa na mazingira ambayo ni wezeshi kwa kufanya biashara, kwa kuwekeza, kuendesha shughuli za kiuchumi bila kuwa na wasiwasi. Nchi itabirike kwamba leo ni mwezi wa 3, natarajia ifikapo mwezi wa 7, mwezi wa 10 hali itakuwa hii. Na kwa hali hiyo mimi shughuli zangu ili ziweze kuniletea faida nizipange hivi, na sina wasiwasi na lolote hapa katikati ambalo linaweza likaingilia likaniharibia nisifike kule. Sasa hata hii ya Kenya, mwenzangu hapa aligusia akasema kwamba wajaribu kuhakikisha kwamba hii suluhu au huo utulivu unaozungumzwa uwe ni wa kudumu, usiwe wa muda. Jana kuna watu niliwasikiliza, sijui ni CNN ni wapi, wakisema kilichotokea kule kimewastua baadhi ya watu hata mle mle ndani ya Kenya. Ni kama wanavyosema Trump amekubali kukutana na yule bwana mdogo wa North Korea, lakini naye amewastua wenzake kwa sababu hakuwahusisha, anasema hakuwashirikisha katika kufikia maamuzi yale.
Yeah.
Sasa na Kenya yanazungumzwa kwamba akina Musalia Mudavadi, akina Kalonzo Musyoka ambao ni watu wamekuwa karibu sana na mambo haya, na wenyewe waliyasikia kwamba wasikia bwana ameshakwenda kuonana na bwana mkubwa na yaliyotoka.
Kuonana na Uhuru.
Sasa katika shughuli za kisiasa hizi sio mtu mmoja. Hata kama wewe ni jemedari, basi uwe na uhakika wa maluteni wako huku umewapanga vizuri, wanajua unakoelekea ni wapi. Kwa sababu katika mapigano mpiganaji sio jenerali peke yake, ni yeye pamoja na hawa wengine wote.
Wengine.
Sasa hatujajua, labda tujipe muda wa wiki kuisoma hiyo hali itakavyojitokeza, kwamba hao watu wengine wameipokeaje. Maana kinachozungumza kwamba hao wengine wameipokeaje. Ni kweli viongozi sasa hivi ambao wako juu ni yule bwana mkubwa Kenyatta, na wewe ndugu yangu, lakini sio peke yao, Kwa sababu sio peke yao, ni muhimu basi kuhakikisha kwamba na hao wengine wamo, kwa sababu huyu bwana mwenzangu amesema hapa kwamba kuna wanaofikiria hivi Kenyatta akiondoka hatima yake ni nini? Sasa hiyo ndio hatari ya kuwekeza kila kitu kwa mtu mmoja. Lakini ukitengeneza mfumo, na mfumo si mtu mmoja, mfumo ni huyo mtu kiongozi pamoja na wanaomsaidia. Sasa kama mtu anafika mahala anasema huyu akiondoka bila shaka mambo yatakuwa magumu, maana yake mfumo haujakaa vizuri.
Okay.
Haujakaa vizuri. Nataka kutengeneza mfumo ambao uongozi huja na kwenda, lakini mfumo unatakiwa uwe stable.
Okay.
Kwa sababu viongozi wanakuja pale kwa vipindi, kipindi chake anaondoka. Lakini isifike mahala yani nchi haitabiriki, hujui akija huyu itakuwa vipi, itakuwa vipi. Hiyo ni hatari sana.
Yeah. Wakati wetu umetukimbia sana. Dokta, tumalizie labda kwa dakika moja hivi. Tunaiangalia Kenya ipi kuelekea kumaliza bajeti yao na kuanza bajeti mpya, kwa sababu inaelezwa wana viporo vingi sana ambavyo hawajatekeleza bajeti yao ipasavyo kama ambavyo miaka mingine wamekuwa wakifanya.
Ni kweli kwao na wana sababu za msingi. Nadhani mojawapo ya mradi ambao ulichukua pesa nyingi ni ule kurudiwa kwa uchaguzi ambao walijigharimia wao wenyewe. Bila shaka katika vitu ambavyo hata kama Tanzania tungekuwa na uwezo tungesema tuwasaidie kidogo kupunguza huo mzigo kwa vile utulivu wao ni utulivu wa Tanzania. Lakini bila hatuna uwezo huo. Kwa hiyo tunaombea tu, lakini wananchi wa Kenya bila shaka wataelewa kwa nini vitu vingi ambavyo vilipangwa kwenye mwaka huu wa fedha vinakuwa havijatimia. Lakini tuseme tu nadhani kama wakisikiliza mawaidha ya International Monetary Fund waliotoa kwenye taarifa yao tarehe 8 Machi, vile vile wakihakikisha kwamba riba zinarekebishwa kidogo na matumizi yanapungua. Nadhani mojawapo ya vitu kama Kenya ambavyo nadhani inabidi wajiangalie vizuri ni gharama kubwa ya kuendesha yale mabunge yao yale mabunge kwenye ugatuzi. Mfumo wao wa ugatuzi unatumia hela nyingi sana. Pengine itakuwa ni muda mwafaka nadhani hawa viongozi wakuu wawili Raila na Uhuru wakikaa, mojawapo ya vitu hata viongozi wengine Kenya walishaongelea hilo kwamba ni gharama mno. Lakini unafuu sasa wa wenzetu ni ile kwamba angalau uchumi wao wa viwanda ni kidogo ni uko imara.
Upo imara.
Kwa hiyo tuwaombee tu kila laheri, na heri ya Kenya ni heri ya Afrika Mashariki naweza kusema.
Yeah. Naam. Naam, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tumekuwa naye Dr. Lunogelo Bohela. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Amekuwa ni mbobezi sana na amekuwa akitusaidia, lakini pia na experience ya kuishi kule nchini Kenya. Imekuwa ni fahari kuwa nawe hii leo.
Asante.
Lakini pia nimekuwa naye Laston Msongole. Yeye ni naibu katibu mkuu mstaafu katika Wizara ya Fedha. Ametupa pia ujuzi wake katika masuala hayo ya kifedha. Nashukuru sana kuwa nawe hii leo. Naitwa Nurdin Selemani, ndio tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa juma hili. Shukrani kwake Jamal Hashim kwa uandaaji wa kipindi. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine. Kwa heri kwa leo.